Lakini kama wameona hiki ni kitu ambacho kimetokea ni kizuri na kinaleta manufaa na wakaamua kuiga, ni sawa.
Sawa, kuna kwenye chorus kuna namna ambavyo huwa tunasikia sauti nyingi nyingi sana, lakini kwenye nyimbo zako huwa tunaona chorus yako ya katika nyimbo yani sauti chache sana, afu tamu. Ni ujazi nyingi.
Ah, utukufu kwa Yesu. Ndio hivyo, mimi ni producer pia. Kwa hiyo napokuwa nafanya kazi nakuwa nafanya kulingana kutengeneza na ile image ambayo naifikiria kichwani. Kwa hiyo kile ambacho kinaonekana ndio kile ambacho nilikuwa nakifikiria kukifanya, na ninaamini nitaendelea kuongeza ubunifu zaidi kwa sababu ndio kazi na nitaka niwe.
Umewahi kuimba kwaya?
Eh, nimeimba mimi kwaya.
Unajitofautishaje kwenye uimbaji wa kwaya na solo artist?
Kuna utofauti mkubwa kwa sababu hata maelekezo ya namna ambavyo Mungu anaongea na wewe ukiwa kwenye kwaya, anaongea na wewe kama kikundi na wenzio. Lakini ikifika kwenye kusimama mwenyewe, Mungu anakuwa anadili sana na wewe. Na hata plan ukisha kipindi wakati uko kwenye kwaya tulikuwa tunafanya plan kwa kulinganisha vikundi vya kwaya vinataka nini. Lakini sasa hivi kwa sababu huduma unasimama mwenyewe, unakuwa una ile nguvu ya kuweza kuweka plan na mikakati mizuri kuweza kusogeza mbele kazi ya Mungu.
Ulikuwa unaimba sauti ya ngapi bro?
Ah, nilikuwa naimba sauti ya tatu. Yeah. Wakati mwingine sauti ya pili.
Okay.
Yeah.
Zote katika hizo sauti ya pili na ya tatu.
Siwezi kusema niko master sana kwa sababu muziki ni mpana. Lakini kwa sehemu ile ambayo nilikuwa naelekezwa na walimu ndivyo ambavyo nilikuwa nafanya.
Okay. Okay, hapo kwenye muziki na sauti nataka tujue Mathias Walichupa anaufahamu vipi muziki, anaifahamu vipi sauti? Ama ni kitu kimoja muziki na sauti?
Muziki na sauti ni vitu viwili tofauti, lakini ni vitu ambavyo vina mahusiano ya karibu. Maana ukipiga makofi unasikia sound tofauti, ukipiga kofi kwenye mguu unasikia sound tofauti, ukipiga kwenye kiti unasikia sound tofauti. Hiyo inaonyesha kwamba Mungu alivyokiumba kiumbe chochote kwenye swala la sound alikipa origin sound, alikipa ile sound mama ambayo iko ndani yake. Kwa hiyo kwenye swala la mziki sasa ni vile ambavyo unaweza kuitumia ile sound mama ambayo Mungu amekupa katika kuweza kuinterpret kitu ambacho kitaweza kupendeza masikio ya mtu mwingine. Yeah.
Okay, umewahi kujiuliza yani ilikuwaje hii ndio sauti ya kwanza, hii sauti ya pili, hii sauti ya tatu, sauti ya yani kwa nini hii ya kwanza, kwa nini hii ya pili, yani ilikuwaje kwaje?
Nafikiri ni mafunuo ambayo Mungu amewapaga watu walioanza, na mlengo mkuu alikuwa anataka kuikuza sanaa ya muziki ili ifike mbali zaidi, ili watu waweze kuzitumia sauti. Na sasa hizi wame extend, wanafanya watu sauti hadi 12 tofauti. Kwa hiyo the more muda unavyozidi kwenda, Mungu anazidi kujisazia watu ambao wanakuwa na ubunifu mkubwa katika kazi, na yote inakuwa ni kwa ajili ya utukufu wa jina lake tu.
Kwa kuwa wewe ni mwimbaji na ni producer, unakutana na waimbaji tofauti tofauti. Kuna wengine wanakuja studio pengine hawajui mpangilio wa hizo sauti, hawajui funguo, keys. Ni nyenzo gani ambayo unaitumia kumweka mwimbaji katika mstari mnyoofu akafanya vizuri, na hizi funguo wewe unazifahamu vipi kama producer na mwimbaji?
Mimi nazifahamu kwa sababu ninakuwa na uwezo wa kupiga instrument tofauti tofauti na mpangilio wa muziki nakuwa nimeuarrange. Kwa hiyo unakuwa mpangilio wa muziki unaniongoza mimi kusema mtu aimbe vipi. Ambacho tunadili nacho kikubwa ni saikolojia ya mwimbaji akiwa katika studio, kwa sababu mtu anaanzia kuharibu kazi kuanzia kichwani. Kwa hiyo ukiweza kudili na saikolojia ya mwimbaji, nimeona kwa experience fupi kwamba watu wengi ambao niliweza kudili nao saikolojia vizuri waliishia katika kufanya vizuri. Hata kama kuimba hawezi kuimba vizuri, lakini ukidili na saikolojia yake inampa ile nguvu ya kuweza kufanya vizuri na anafanya vizuri.
Wow.
Yeah.
Umeshafanya kazi na waimbaji wengi sana. Tukizitoa nyimbo zako, waimbaji ambao umefanya nao na zilizotoka ni kina nani?
Nimefanya kazi na watu wengi.
Tuwafahamu kidogo.
Nimefanya kazi na watu wengi tofauti tofauti. Kwa majina nikisema niwataje, nitamtaja Godfrey,